Huyo kuna raha Taifa Stars ikitamkwa na mtangazaji. Kama sisi jana Yanga tulikuwa tunapata raha kumsikia Djigui Diarra akiwa anatamkwa.
Screen protector.
What a save from Djigui Diarra, that's my play for Young Africans in Tanzania. Yaani kuna raha fulani hivi unasikia unaipata pale Young Africans from Tanzania. Na hapa tuwaambie watu wanaelewa Lwata. Wachezaji hawa Yanga hawa ambao wa kimataifa wanaocheza sasa hivi kwenye national team zao, Stephan Aziz Ki Burkina Faso anaanza mchezo muhimu kabisa. Djigui Diarra anagombea namba na goalkeeper wa Europe, anaanza Diarra mchezo muhimu dhidi ya South Africa. Ni jambo linatupa furaha sisi wana Yanga, lakini ni jambo ambalo linaipa thamani pia kubwa ligi yetu. Yaani sasa hivi ligi kuu, chapa ya ligi kuu inavyotamkwa, umesikia inatamkwa Diarra anacheza Yanga kutoka Tanzania. Maana yake ligi yetu ya Tanzania na yenyewe thamani yake inapanda. Kwa hiyo tuwapongeze pia bodi ya ligi kwa kuhakikisha wametengeneza kanuni na wanazisimamia.
Inapanda.
Clubs zihakikishe zinaleta wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza kupata nafasi kwenye timu zao. Kwa mfano sisi Yanga ukiangalia Pacome Zouzoua aliitwa kwenye kikosi cha awali provision squad.
Cha awali.
Aucho of course anacheza Uganda, Panga Pangua. Nani? Gift Fred pia aliitwa provision squad ya Uganda.
Aliitwa.
Musonda of course yupo kule tayari. Zizi yupo kule, Diarra yupo kule. Yao bado hajaitwa. Nani mwingine? Nani mwingine ambaye tuko naye hajaitwa?
Kabla hajaondoka Hafizi aliitwa pia kwenye provision squad.
Hafizi pia aliitwa timu ya taifa ya Ghana provision squad. Maana yake ni kwamba 90% ya foreigners wetu wanapata nafasi kwenye timu zao za taifa, na ndiyo bodi ya ligi wanachokitaka hicho. Hawezi kuja mchezaji wa kigeni akaja hapa akawa mvunja kuni, lazima aje hapa kwenye ligi yetu awe role model kwa vijana ambao wanataka kucheza mpira. Kwa hiyo kina Diarra hawakuja, kina Azizi ambao wanacheza, kina Musonda na timu nyingine ambao wanacheza timu zao za taifa wanaanza na wanacheza. Maana yake ni kwamba wanatupa nafasi ya ligi yetu pia. Ligi pana thamani, watu wataanza kufuatilia wachezaji. Ukifuatilia ndio wanakuja huku unakutana na vijana wa Tanzania ambao wanakitwanga. Kwa hiyo agent ambaye anakuja kumfuata labda Aucho au kumfuata Diarra atamuona pia na goalkeeper wa timu nyingine, itakuwa ni fursa kubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo sio jambo Yanga wakijivunia wewe unaumia. Wewe chagua pia engo yako ya kujivunia.
Ya kujivunia.
Wewe jivunie tu kwamba ligi yetu inapanda thamani. Sisi Yanga tunajivunia wachezaji wetu, wewe mwingine jivunie ligi yetu inapanda thamani. Unakuwa hauna shida ya kujitesa, usijiumize.
Hauna taabu hapa. Hii kama keki unachagua pa
Ni keki kubwa. Kwa hiyo chagua unakula upande upi. Sisi Yanga tunakula upande wa timu yetu, tunampongeza rais wetu, tunampongeza GSM, tunapongeza pia na wanachama waliolipa ada zao.
Aliolipa ada.
Wamehakikisha tumekuwa na keki yetu imekuwa nzuri. Wewe uliobakia ambao Yanga uitaki, chukua keki ya ligi, jivunie nayo.
Chukua keki ya ligi kula. Bwana, jana kuna watu walikuwa wakicomment, huyu Diarra huyu anavyoperform hivi kwa sababu kauwasha jana. Man of the match ama tunasemaje?
Jana sikuona alikuwa man of the match.
Okay.
Jana alifanya save nyingi sana.
Alifanya save nyingi sana hasa kipindi cha kwanza kile.
Percy Tau alikuwa mpaka Matausi anamkumbuka, alifunga goli moja hapa la mistake, Diarra akaambia sio leo.
Anamkumbuka sio leo, sio siku zote.
Sio siku zote. Leo nipo kazi zaidi hapa. Tulia.
Kuna watu wakawa na comment pale, huyu Diarra huyu tuhakikishe kwamba anabaki huyu. Kuna watu kama wanajisahau hivi, jukumu la kuhakikisha anabaki ni la kwetu sote.
Yes, mzungumza vizuri. Na mimi jana wakati Diarra anacheza, nilikuwa nafuatilia mijadala mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Yanga, magrupu ya watu mchanganyiko wenye timu tofauti tofauti, lakini pia nilikuwa nasoma maandiko ya wachambuzi kwenye social media. Kilichonipa furaha ni kwamba watu wote wamekubaliana kwamba quality ya Diarra sasa hivi ipo juu, ni one of the best goalkeeper kwa Afrika sasa hivi, ni one of the best goalkeepers kwa Afrika ambao tuko nao.
Afrika.
Kwa hiyo limenipa faraja. La pili ambalo lilinifanya nikahamasika zaidi ni namna watu ambavyo wanataka kumtenganisha Diarra na Yanga. Yaani Diarra ameshakuwa mkubwa sasa, hatakiwi kucheza Yanga, aende timu nyingine kubwa. Kwa career ya mchezaji ni very positive mtu kusema hivyo, na kwa sisi wana Yanga niwaambie kabisa wachambuzi na waandishi wa habari, mnavyoandika hivyo hamtukwazi. Hamtukwazi. Sana sana mnaionyesha Afrika kwamba Yanga ni sehemu salama kwa mchezaji mzuri kuja kucheza na akapata platform nzuri kubwa ya kung'ara, alafu Yanga ikamfungulia dunia akaenda sehemu nyingine.
So that.
Duniani kote biashara namba moja ya timu ya mchezo wa mpira wa miguu Ni biashara ya mpira. Biashara ya mpira ni kuuza na kununua wachezaji. Yanga tuwezi kukaa wewe utoki hapa.
Yeah.
Hii ni klabu ya mpira wa miguu na sio gereza. Kwamba ukija kwenye tunatoka bana.
Wanatoka gerezani watu.
Umeelewa? Kwa hiyo hii ni timu ya mpira wa miguu. Akija mtu akishaini, ikija fursa tunazungumza, tunafikia makubaliano, anakwenda kama alivyoondoka Fiston Kalala Mayele. Lakini sisi Yanga tuna target kubwa pia. Lazima tuhakikishe tuna keep wachezaji wetu wakubwa, lakini pia tunapowatoa tunapata wengine wakubwa wanakuja kwenye timu yetu. Sasa hapa nataka nizungumze na mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Jana tuliketi kwenye masofa yetu, kwenye viti vyetu, kwenye vibanda umiza, tukimshangilia Stephan Aziz Ki, tukimshangilia Djigui Diarra. Tulikuwa tuna raha, yani ilikuwa mtu wa kola akatiza mbele yako, unamuona kama ni mtu asiyekuwa na la maana, asiyeeleweka. Wewe unashabikia kitu gani? Unaelewa? Wewe unaye mchezaji wako pale unamtazama, unasikia raha.
Hana hili wala lile.
Hiyo ni kawaida kwenye football. Yaani unapomuona mchezaji wako anawakilisha huko mbali, unapata ile connection yako wewe na yeye, unajisikia raha. Sasa ile raha, ndugu zangu, ile raha ambayo ulikuwa unasikia jana ni raha ambayo imetengenezwa na rais wetu Engineer Saidi, makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kuwa na jicho zuri la kutafuta hawa wachezaji. Lakini la pili, raha hii ina mchango mkubwa wa mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed kuhakikisha pale ambako panahitajika kuongezewa nguvu ya kiuchumi anaongeza, tunapata top players barani Afrika.
GSM.
Lakini kundi kubwa ambalo lina jukumu la msingi la kuhakikisha raha hii inaendelea kuwepo ni sisi wanachama wa Yanga. Yaani hakuna maana kwenye grupu la Yanga mnajadiliana kwamba huyu Diarra ataondoka huyu na hamjalipa ada zenu za wanachama. Diarra akiondoka Yanga akienda sehemu nyingine barani Afrika, kubwa ni ishu ya fedha tu, ni financial. Umeelewa?
Fulus.
Ni fulusi tu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye grupu la Yanga, na hasa maadmin, naomba sana mtu anayeanzisha mjadala wa namna hiyo msimtukane, ila mtumieni kama silaha ya kuhamasishana kulipia ada zetu. Tunapolipa ada tukawa na wanachama, let's say wanachama 100,000 tu Alwata. Sasa hivi tumefika wanachama jumla toto tupo kama 60,000 hivi na.
60,000.
Lakini tunatakiwa tu renew ama tuhuishe wanachama wetu, tulete wanachama wengi. Yanga ni timu kubwa, ina watu zaidi ya mamilioni ambao wanashangilia. Tufike tu wanachama hata 300,000 500,000 tukalipa hizi ada. Diarra hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Tutaleta mchezaji mwingine mkubwa wa Afrika kwa ada hiyo wanachama 500,000. Watakuja hapa kucheza timu yetu.
Watakuja.
Unaelewa? Kwa hiyo lituumize unaposhabikia na haujalipia wanachama wa timu yako. Yaani ikuumize kwamba mimi nafurahia matunda ya wenzangu ambao wamelipia ada zao. Mnakuwa mnajiuliza sana magrupu ya WhatsApp, benefit ni faida ni nini? Faida umeipata jana. Yaani faida umeipata jana, ile raha ulikuwa unajisikia kwamba chuma changu cha Yanga hicho kinacheza.
Ile raha unapata
Ile ni quality, ni fedha imewekwa pale. Wako wanachama wenzako wamelipa toka mwaka jana, wanalipa ada zao kuhakikisha klabu inakuwa na fedha ya kuchukua wachezaji kukaa nao. Ile raha ile ndio faida sasa. Sasa ile faida usimtegee mwenzako.
faida yenyewe.
Ile raha usio unaipata wewe uchangii. Kwa hiyo niwaombe, niwahamasishe wana Yanga kutokea sasa hivi. Hamasa yetu kubwa, mijadala yetu mikubwa iwe ni kwenda kuitia nguvu ya kiuchumi klabu yetu kwa kulipa ada zetu. Yaani wiki hizi mbili ambako ligi imesimama, sisi Yanga harakati yetu kubwa sasa hivi ni wanachama. Tumetoka kuwatangazia kwamba Jumamosi kuna mkutano wa viongozi wa matawi wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani pale makao makuu ya club saa 5. Na wote ambao tuna shida, ulilipia kadi, ulilipia ada yako hujapata kadi, ulienda sio benki fulani mpaka leo miezi miwili hujapata kadi. Ni matatizo yote Jumamosi pia tutakwenda kuyatatua. Tutakuwa na watu wa Kilinet, wazee wa chap kwa haraka. Papo kwa hapo unalipa unapata kadi yako.
Waje pale.
Tutakuwa na watu wa mabenki kwa ajili ya kutibu haya matatizo. Wiki hizi mbili, story kwa mwana Yanga popote pale ni kuwa mwanachama. End of the story about it.
End of the story. Hiyo haina mjadala. Jumamosi jamani, pale makao makuu asubuhi tu saa 5 pale tutakutana wote na tutahakikisha kila jambo ambalo lina shida kwenye kuhusiana na wanachama basi linatatulika. Ali, tumefunga usajili kama ulivyotoa tamko kwa wenzetu.
Tutarajia kuwa na mechi ya kirafiki kwa sababu watu wameniambia kwamba mbona hatujamuona. Unajua anaitwa Joe, jana niliongea naye usiku. Amesema Watanzania wasihangaike kuniita jina langu. Waite tu Mr. Joe.
Joe goals.
Joe Goals, Joe Magoli. Joe Magoli. Uongozi wa klabu ya Young Africans upo kwenye hatua za mwisho za kuandaa mechi ya kirafiki. Na kimsingi unajua kukaa muda mrefu, mwezi mzima Yanga hujaiona.
Bila kumuona Yanga.
Unajisikia kama mwili unawashwa washwa hivi na nini, hujamuona Pacome muda mrefu, hujamuona Ucho, hujaona mambo ya yao.
Hujamuona Pacome. Kuna
Yaani kama mwili unakosa kosa nguvu hivi na nini. Niwaambie wana Yanga, tuko katika hatua za mwisho za kuandaa mechi moja kubwa ya kirafiki dhidi ya timu kubwa. Mechi moja kubwa dhidi ya timu kubwa ya kirafiki.
Timu kubwa.
Lengo la mechi hii ni kuendelea na hamasa zetu za kujisajili kuwa wanachama. Tutakuja kumtambulisha kwenu Joe Magoli kwa mara ya kwanza, mtamuona na atacheza mchezo huo inshallah. Lakini pia tutakuja kujenga hamasa yetu sasa na kuzungumza kama wanayanga tunakwendaje michuano ya kimataifa itakaporudi na ligi itakaporudi. Kwa hiyo tujiandae. Mechi hii kimsingi haitachezwa Dar es Salaam. Nitoe tu, haitachezwa Dar es Salaam.
Okay.
Itachezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa wana Yanga wa Dar es Salaam tujiandae, tutakapotangaza eneo ambalo mechi hii itachezwa, basi tuje kwa wingi, tuhakikishe tunakwenda kuujaza huo uwanja na tutakuwa tuna mambo mengi ya kufanya siku hiyo au wiki hiyo ya mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo hii nimewapa kama tip, mnamjua kijana wenu, friji langu ni bovu.
Friji bovu.
Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia, lakini tupo katika hatua za mwisho kabisa za kuja kumtambulisha Joe Magoli. Jina limemkaa hili.
Joe Magoli.
Joe Magoli. Bado nisiongee sana hapa.
Bwana umewataja wanayanga wadaa hapo. Wanayanga wadaa wanasema ukituma tu location wanafika, hawana baya.
Wanafika.